Na mtazamaji wa News Update Media, ni kukaribishe katika mazungumzo ya kina. Mimi ni Elia Jackson Upembe, na siku ya leo nimemleta mbele yako ndugu Abdulrahman Kange, lakini yeye atatueleza majina yake kamili na nini maana ya TK Movement. Karibu sana ndugu Abdulrahman Kange.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdulrahman Kange, ndiye mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza.
Na pengine mtazamaji anayetutazama hivi sasa angetamani kufahamu nini maana ya TK Movement.
TK Movement ni kifupi, maana yake ni taifa letu, kesho yetu. Ni mtandao wa vijana ambao unaendeshwa vuguvugu la kujitolea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuleta mapinduzi ya kifikra na kijamii na mgao sawa kwa rasilimali na haki kwa kila raia. Lakini pia TK Movement inasema vile vile inaunganisha vijana na makundi maalum, hasa hususan wanawake, inaunganisha ushiriki wao wa moja kwa moja kwenye fursa mbalimbali za kuchochea kiuchumi, kimaendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia inaunganisha na makundi mbalimbali kama vile machinga, bodaboda, mama lishe, wajasiriamali wadogo wadogo.
Pengine kundi hili linachangamana na siasa kwa maana ya chama chochote?
TK Movement haina mchangamano na masuala ya kisiasa. TK Movement inaendeshwa na vuguvugu la vijana bila kujali itikadi zao, ambao wewe unaweza ukawa na itikadi yako, lakini pia kwenye kwa sababu sisi tunaishi katika misingi. Na misingi ya TK Movement tunasema msingi wa kwanza ni utaifa, msingi wa pili ni uzalendo na msingi wa tatu ni kujitolea. Kwa hiyo humu katika TK Movement mtu yoyote, awe Chadema, awe CCM, awe TLP, awe ana chama chochote, anaweza akashiriki katika nchi yake kwa ajili ya kujitolea na kwa uzalendo wa nchi yake, basi tunaungana naye na anza kama mwanachama.
Muundo wenu wa uongozi kwa ngazi hii ya mkoa upoje?
Muundo wa uongozi wa TK Movement umekamilika kwa sababu tuna wajumbe wa kamati ya uratibu ya mkoa ambao wasiozidi watu 20, lakini pia una mratibu mkuu ambaye mimi ndio naizungumza hapa leo, ni mratibu wa TK Movement mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia na mratibu msaidizi, kuna katibu, kuna mhasibu, lakini pia katika TK Movement kuna idara. Tuna idara ya watu wa elimu ya vyuo vikuu, tuna idara ya watu wa elimu na mafunzo, tuna idara ya watu wa wanawake, tuna idara ya makundi maalum ambayo sisi katika TK Movement tumekwenda mbali. Katika makundi maalum tumeenda kuchukua lile kundi ambalo tunaamini sisi kama vijana tuna kundi la watu ambao wenye ulemavu. Na kiongozi wa TK Movement katika mkoa wetu ni katika idara hiyo ya makundi maalum, tuna dada yetu anaitwa Anifa, ndio kiongozi mkuu wa kundi maalum. Kwa hiyo TK Movement imeunganisha makundi yote na mataasisi yote kwa sababu ya kupaza sauti moja na kuisemea nchi yetu.
Pengine katika uongozi wenu swala la jinsia kwa maana ya viongozi wa kiume na wa kike lipoje lipoje?
Ukiangalia kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kushuka kule chini, kama sisi viongozi watatu ambao ni mwenyekiti, mratibu na mratibu msaidizi, ni lazima mmoja wapo awe mwanamke, kwa sababu unaona wanawake ni watu ambao wenye fikra sana. Na hata ukiangalia katika masuala ya kifamilia, ukimwona mzazi ama baba anaendesha familia yake vizuri, basi ujue kuna mwanamke pembeni. Umeona TK Movement hatujali jinsia, kwa maana tumeliweka swala mbele sana la kijinsia, tukiamini wana fikra pana, na kwa sababu hata ukiangalia katika urais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo katika TK Movement tuna wanawake wengi, na hasa katika mkoa wangu wa Mwanza katika wajumbe karibu 50% kwa 50 wanaume na wanawake wote wanalingana.
Na watu gani ambao mnawafikia zaidi? Pengine mtazamaji angependa kufahamu kundi gani ambalo nyinyi mnalifikia zaidi.
Sisi tunafikia makundi yote. Sasa hususan kama mwanzo tulianza kushuka kule chini kwenye makata, tulianza kukutana na makundi ya bodaboda kwa sababu tunaamini katika usafirishaji na usafirishaji unatumia watu wengi. Kwa hiyo tukaamini kupitia kundi la bodaboda ni ambalo ni kundi ambalo linaunganisha watu wengi na wanapanda watu wengi na watu wenye hali ya chini kabisa, kwa sababu ya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama TK Movement tulishuka kule chini kwenda kutoa elimu kwanza ya usalama barabarani, lakini pili kwenda kueneza yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa hiyo tumekutana na makundi ya bodaboda, lakini pia tumeshakutana na makundi ya mama lishe, na ikipendeza siku ya Jumamosi tena tutakutana na kundi la mama lishe na wanawake wote kwa ujumla, tutakuwa na kikao nao kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha. Unajua mimi huwa naamini sana katika elimu.
Maana mtu akipata elimu ni rahisi sana kufanya mambo yake, kwa sababu atakuwa anajua nini kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo sisi makundi yote hayo tunakutana nayo, lakini pia tuna program ya kukutana na wamachinga ambao tunaamini anafanya biashara yake, na kama anafanya biashara yake basi tunamtengenezea kupandisha value yake ya biashara yake, na ili aweze kupandisha value ya biashara yake, kwa sababu akipata elimu ya biashara yake ifanyeje na customer care kwa mteja wake aifanyeje, itamsaidia yeye kujiingizia kipato. Kwa hiyo haya makundi yote tunayagusa.
Umezungumza habari ya swala hoja ya kuisemea vizuri serikali. Ina maana kwamba mmekuwa kama wajumbe wa serikali kueleza mazuri ambayo yanatendwa na serikali ambayo iko madarakani.
Siku zote mwanadamu huwezi ukasema unakwenda mbele bila kufahamu ulipotokea. Kwa hiyo sisi tunafahamu nchi yetu ilipotokea na sasa ilipo na inapo inapokwenda. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo vimefanyika ndani ya serikali yetu, ili viweze kwenda vizuri ni lazima tuyaseme yale mazuri ambayo yamefanywa. Na sisi kama TK Movement tuko tofauti sana na makundi mengine ya kijamii. Maana yake ni nini? Tunaenda kusema yale ambayo yamefanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa data na takwimu sahihi. Maana yake tunapokwenda kusema, tunakuwa kabla hatujasema tumefanya research. Kwa maana tunachokisema tunakuwa tuna uhakika nacho kwa sababu tayari tumeshakifanyia research. Leo tuna vitu ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita imefanya katika upande wa miundombinu, nadhani unaziona barabara zinafanyika, lakini katika upande wa afya unaona zahanati zinajengwa. Katika upande wa elimu unaona mashule ya primary, sekondari yanajengwa. Lakini haya hayajengwi tu hivyo, kwa sababu yanafanyika ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mama yetu alitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kutengeneza vitu kama hivi. Sasa je, Watanzania wanajua hayo yanayofanyika yanafanywa na serikali yao? Kwa hiyo sisi tunaenda kuwakumbusha. Hata ukienda msikitini na kanisani, nadhani mwandishi unafahamu, bila kila siku unaona watu katika ibada wanafanya, lakini viongozi wetu wa ibada wanaendelea kutukumbusha kuna madhambi, msifanye hichi, msifanye hichi, msifanye hichi, kwa ajili ya kumkumbuka Mungu wenu. Na sisi tunaenda kuyasema yale mazuri ili watu watambue taifa lao linafanya kazi na linawakumbuka kama wananchi wao.
Umedumu katika ujumbe huu mzuri wa kueleza mazuri ya serikali kwa miaka mingapi hivi sasa, na pengine unaona mwitikio wa jamii au makundi haya ambayo mnayafikia upoje
Taasisi yetu ya TK Movement imeanza mwaka jana tu mwezi wa 12, almost saizi kama ina miezi 8 ama 9. Kwa maana hiyo mimi kama mimi nimedumu muda mrefu kwa sababu ni mzalendo kwanza, na ninasema najitolea na passion ya kufanya ile kuliona nchi yangu inakwenda mbele. Kwa hiyo sasa kama sisi vijana ambao nchi nzima tumeungana sasa, tukasema haiwezekani, nikasema mimi peke yangu, tuungane kwa pamoja tukafanye kazi hii kwa ajili ya kunufaisha serikali yetu. Tunapoizungumzia Tanzania, tunaizungumzia ni nchi yetu. Kwa hiyo hatuna nchi nyingine isipokuwa hii Tanzania yetu. Kwa hiyo kama ni Tanzania yetu ndio hii hii, tusitegemee kuna Tanzania nyingine. Na tusitegemee kuna mtu mwingine yeyote atakayekuja kututengenezea Tanzania yetu. Sisi wa Tanzania ndio tuna kazi ya kuitengeneza Tanzania, na sisi wa Tanzania ndio tuna kazi ya kusema mazuri yaliyopo ndani ya Tanzania, hasa kwa hususan kwa watu wanaotoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya kazi ndani na nje, na ndio maana TK Movement ukiangalia katika mfumo wake kwa ngazi ya kitaifa utaona kuna diaspora, kwa maana tuna wenzetu ambao wako nje wanawaaminisha Watanzania ambao wako nje, lakini wanawaaminisha wananchi ambao wanaishi katika nchi za nje kufahamu mazuri yaliyoko ndani ya Tanzania yetu, ili warahisishie wao hata kuja kufanya utalii ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tutaingiza kipato katika nchi yetu na itatufaidisha sisi Watanzania.
katika harakati zenu sasa za kufikia haya makundi, mapokezi yao kwenu yapoje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana mpaka sisi tunahisi kama tulichelewa kufanya kazi hii. Tumegundua Watanzania bado wengi wazalendo na wengi wanaipenda nchi yao. Kwa hiyo tunaposhuka tukiwaambia Watanzania sisi kwanza hatuna itikadi yoyote, tunaenda kugusa makundi ya kijamii, wanafurahia sana jambo hili na wanatushauri mambo mengi, na sisi kwa sababu tuna connect. Hasa mimi niseme na nitoe rai na nipongeze na niwaseme tu kwa kweli, mkoa wetu wa Mwanza ni tuna haja ya kujisifia. Tunapata mapokezi mazuri sana katika ofisi za serikali, kwa sababu tunaposema tunayasemea ya serikali, bila ofisi za serikali kutufungulia milango tusingekuwa na uwezo kuyasemea. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, namshukuru sana rais wetu wa mkoa wa Mwanza, wanafanya kazi vizuri sana karibu na sisi kwa kutupa mawasiliano, lakini pia kwa kutupa zile data ambazo sisi tunazihitaji kwenda kuyasema katika wananchi wetu. Kwa hiyo tunafanya kazi sisi na serikali, yaani sisi tumekuwa ni connect ya serikali na wananchi. Lakini pia imekuwa ni rahisi sana kwenda kutatua matatizo ambayo mengine sisi kama vijana tunaenda kutatua kwa nguvu kazi zetu, kwa sababu tunaamini serikali kwa 70% sisi wananchi ndio tufanye, 30% serikali ndio inatakiwa kujitolea, lakini sisi wananchi tumeacha kutumia nguvu kazi na ule ueledi wetu kwa zile 70% kwa ajili ya kujitolea katika nchi yetu.
Kwa hiyo tunaenda kuwakumbusha wananchi, wewe kama mwananchi una wajibu wako na una haki ya kufanya kwenye nchi yako, ili angalau sasa tutoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda anatupa nafasi kubwa sana ya kuonana na viongozi wa serikali katika ngazi yake ya kimkoa, lakini pia katika wilaya, katika makata kule kwa watendaji wa kata tunakutana nao, wanatupa data. Na sisi kwa sababu tumegusa makundi zaidi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwa maana maafisa maendeleo wametufungulia milango. Tunazungumza nao vizuri, wanatupa data zile za vikundi ambavyo vinanufaika na fedha za 10%, lakini vile vikundi vingine ambavyo bado havijanufaika, kwa sababu tunaenda kutoa elimu, basi tunawasaidia kuandika katiba zao za vikundi, lakini pia tunawasaidia kuandika maandiko mradi, kwa sababu kuna vijana wengi wanakuwa na vision na wana mawazo ya kufanya katika kazi zao za kila siku, lakini wanashindwa kuyaingiza katika masuala ya makaratasi. Na sisi kama TK, kwa sababu ni package ambayo imekamilika, tuna idara ambayo maalum kwa ajili ya kusaidia vitengo kama hivi. Kwa hiyo tunapokutana na wananchi wale, tunawaeleza, tunazungumza nao, wanatuitikia kwa sababu wameona ni sehemu ya kutatua matatizo yao. Kwa hiyo tunapokelewa vizuri sana.
Pengine ningetaka kufahamu hapa, nyinyi ambao mmesimama sasa kuieneza hii TK, mnanufaika na nini zaidi kwa masuala ya kipato? Nani yupo nyuma yenu anayewasupport?
TK haina msapoti yoyote. TK inajiendesha yenyewe. Na ndio maana utaona katika misingi yetu tumesema utaifa, uzalendo na kujitolea. Tunajitolea. Lakini tunanufaikaje? Kwa sababu ni network. Leo ndugu mtangazaji, utaona TK sasa hivi katika mkoa wetu wa Mwanza tuna wanachama wasiopungua 5,000. Kwa maana unapozungumzia wanachama 5,000 ni network ya pamoja. Kama unafanya biashara, tuna magrupu yetu na tumefungua app. Maana yake unaweza kudumbukiza biashara yako katika app. Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo nikidumbukiza biashara yangu katika app, ninapata followers zaidi ya 5,000 kwa pamoja. Kwa maana wanafahamu Kange anafanya biashara ya electronics. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye mahitaji ya TV, fridge, kwa hiyo tayari ana connect kupitia TK. Kwa hiyo tayari ananufaika kupitia TK kwa sababu ni mtandao wa kukutana na watu. Sasa ni mtandao mkubwa ambao tunaenda kuunganisha kwa hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Kupitia hiyo TK inakusaidia wewe ni mjasiriamali, unatumia biashara zako za ujasiriamali unapata kipato. Lakini huku kwenye TK hakuna mtu anayelipwa, ni swala la kujitolea. Kwa hiyo kupitia muunganiko wetu sisi tunaamini katika utaratibu huo, tunaambiwa kabisa mtaji wa kwanza ni ardhi, mtaji wa pili ni watu. Kwa hiyo sisi ardhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika Tanzania yetu tuna ardhi kubwa, na sisi kama vijana sasa tumeona tutengeneze mtandao wa watu ili tuweze kunufaika na watu hao katika masuala yetu ya kibiashara na masuala mengine.
Kuna uwezekano mkubwa kuna makundi mbalimbali, kuna watu ambao wanatutazama, mtazamaji anayetutazama hivi sasa pengine anatamani kujiunga na TK. Ni vigezo vipi ambavyo nyinyi mnazingatia kwa mtu yoyote kuweza kujiunga na TK?
Sisi katika upande wa kuzingatia vigezo hatuna masharti yoyote. Mtu yeyote ni raia wa Tanzania anaruhusiwa kuwa TK. Na swala la kujiunga, anaingia katika Play Store, ana download application yetu ya TK Movement. Akisha download atapata maelekezo jinsi gani ya kuingia pale na anaanza kujiregister. Lakini pia akishajiregister kule, kwa sababu tunafahamu sisi katika mkoa wetu wa Mwanza na kuja tunajua ni mwanachama wetu. Kwa maana tunamuingiza katika ADCOP, tunafahamu ni mwanachama wetu ametokea wapi, kwa sababu ile application inamuelekeza kabisa kama ni kata gani, wilaya gani, mtaa gani. Tunafahamu katika mtaa fulani tuna mwanachama wetu wa TK Movement. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwanza wewe unatakiwa pia pamoja na mimi tuwe mwana TK. Karibu sana.
Asante sana. Tufahamu sasa malengo ya TK. Mna malengo gani katika harakati?
Malengo ya TK kwanza ni mapinduzi ya kifikra. Tunaamini katika jambo lolote kwanza ni katika uweledi. Sasa sisi tunaenda kumbadilisha Mtanzania na kijana wa Tanzania na hususan katika vijana wa mkoa wa Mwanza katika fikra, waweze kujiamini katika fikra yao, kujua serikali yao inafanya kazi, lakini pia ana uwezo kunufaika yeye kwa kukaa na wenzake kwa manufaa ya taifa letu. Tunapokutana kwa pamoja, tunaamini kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni mabadiliko ya kifikra, lakini jambo la pili ni masuala ya kiuchumi. Uchumi unaupataje? Ndio kama nilivyokuwa nimekuambia awali, tunapokutana kwa pamoja, unakutana na kundi kubwa, basi kupitia hiyo TK unaweza kunufaika katika masuala ya kiuchumi. Lakini jambo la tatu tunasema tunaenda kuyasema mazuri ambayo yamefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunapozungumza katika manufaika na malengo, basi hayo ndio malengo ya TK Movement katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania nzima.
Tungetamani kufahamu sasa changamoto amini mnapitia ugumu gani katika kuhakikisha TK inasonga mbele zaidi. Changamoto ni zipi?
Changamoto hazikosekaniki kwenye jambo lolote ambalo unaweza kulifanya, hadi kwa kwenye biashara, iwe katika masuala yoyote yale, changamoto hazikosekani. Na hasa katika hususan katika utaratibu kama huu wa Volunteer, changamoto ni mara nyingi inakuwa katika masuala ya financial. Unaweza kutaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inahitaji fedha. Na sisi kama TK tunachangishana mfukoni. Huku ni kuchangishana, yani huku tu tunaonyesha uzalendo kweli kweli. Kwa hiyo ni fedha ambavyo rasilimali mali, rasilimali fedha ndio tunakutana nazo changamoto. Lakini vitu vingine kwa sababu tunavyo ndani ya uwezo wetu, wala hivyo si changamoto. Sisi tunasema changamoto yoyote tunaibadilisha kuwa ni fursa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni fedha, kwa sababu unasema leo mimi nahitaji kutoa elimu Igoma, nafikaje Igoma? Kwa hiyo lazima uwe na fedha. Na ukiangalia kamati yangu ya uratibu ya mkoa ina watu zaidi ya 20. Kwa maana kutoka watu hapa mjini mpaka kufika Igoma, utaona kuna fedha fulani inatakiwa kutumika. Na sisi kama TK sasa hizi ndio maana tunasema tujikite mbali, lazima tuanzishe mradi ambao utaweza kusaidia kumove hizi kazi tuendelee kuzifanya kwa ajili ya kupenda kile tunachokifanya. Kwa sababu ule mradi utakuwa unatuwezesha sisi kupata kipato, lakini pia itatusaidia sisi kama sisi vijana kuwafikia vijana wenzetu waweze kunufaika na sisi ambacho tunachonufaika nacho.
Pengine ungekutana na kiongozi mkubwa wa nchi kama mwenyekiti, ungetamani kumwambia nini katika uwezeshaji wa swala hili?
Mimi naamini na yeye mwenyewe mwenye nchi anatamani sana kuona vijana wanafanya kazi na vijana wako tayari kufanya kazi, na vijana wengi wamekuwa wanasumbuka kwa sababu ya mitaji. Kwa hiyo kwa sababu rais kupitia ofisi yake ya Wizara ya TAMISEMI ameelekeza sasa hizi katika vijana kujiunga katika makundi, na fedha nyingi sana ameweka, na kuna mikoa karibu 10 ametoa kwa ajili ya kuanza kuangalia ni jinsi gani wanufaike vijana. Kwa hiyo rais wetu kashafanya kwa kupitia hilo, ameliona amewekeza fedha nyingi sana kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama rai kama kwa TK tunatoa kwa vijana wenzetu wakakae katika makundi waweze kufanikisha katika hilo. Na sisi kama TK tukasema lazima sasa unaweza kwenda kuhubiri Injili, lazima uiishi. Na sisi tunataka tuoneshe mfano, tunaandika mradi mkubwa ambao tunaendelea kulifanya ili liwe ni mfano kwa vijana wenzetu, kumbe ukithubutu unaweza ukafanya. Na nchi yetu inapokea sana, kwa sababu tufungue milango, nchi yetu ishatufungulia milango, lakini sisi vijana tumekuwa ni wazito sana kwenda kugonga hodi katika milango. Na wanasema usipogonga huwezi kufunguliwa. Sasa lazima sisi vijana tuwe na uthubutu. Uthubutu wetu ndio unatusaidia sisi kutoka katika hatua tulionayo kwenda kwenye hatua nyingine.
Matamanio yenu makubwa zaidi ni yapi?
Sisi matamanio yetu makubwa ni kutengeneza uzalendo, kwa sababu sisi tunaamini katika uzalendo hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo tukiwa wazalendo katika nchi yetu, hata hayo ambayo tunayapigia kelele tutayaona ni mepesi sana, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa anashiriki katika zile fursa mbalimbali ambazo zilizopo ndani ya nchi yetu. Kwa sababu ukiwa mzalendo utashirikiana na wenzako, usio selfish. Ukiwa selfish utakuwa wewe ni mwenyewe binafsi. Ukiwa mbinafsi huwezi ukafanikiwa kufika. Lakini hata mbio ndefu ili uweze kufika mbali zaidi lazima usafiri na wenzako, kwa sababu atakuwa anakutia moyo. Kwa hiyo mimi natoa tu rai kwa vijana wenzetu, tushirikiane kwa pamoja tuweze kufanikiwa na kuijenga nchi.
Bila shaka mna jambo lenu hivi karibuni, tuambie ni jambo gani na linafanyika lini?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa sababu kiukweli tuna jambo letu, na jambo letu liko tarehe 17 tutakuwa tuna uzinduzi wa TK Movement mkoa wa Mwanza. TK Movement ilizinduliwa tarehe 25 mwezi wa 5 katika mkoa wa Dodoma, makao makuu yetu. Kwa hiyo sasa hivi wameenda kuzindua mikoa tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Mwanza tutazindua tarehe 17. Lakini pia kabla tarehe 17 tutakuwa tunaanza tarehe 15, tarehe 16 kwa watu wa jasiriamali, lakini pia tutakuwa tuna maonyesho na tamasha la michezo kwa watu wa burudani wa mpira, lakini pia tutakuwa tuna tamasha la watu wa kuimba kwa kuinua vipaji ambavyo sisi watu wengine tunaopenda hip hop, watu wa freestyle pale watakuwepo. Lakini pia tutakuwa na wajasiriamali na mabanda pale kuonesha bidhaa zao. Tunapozungumza masuala ya kiuchumi, lazima tuoneshe tunayaishi katika uchumi. Kwa hiyo tutakuwa na mabanda pale wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa na wakati. Kwa hiyo tunawaomba wajasiriamali wajitokeze kwa wingi, waweze kuja kuuza bidhaa zao pale, na wananchi watakuwa ni wengi, hususan kupitia tu wanachama ambao tulionao kwanza. Sasa sisi watanufaika kupitia pale. Kwa hiyo tunawaomba sana Watanzania na hasa hususan katika mkoa wetu wa Mwanza wajitokeze katika tamasha letu, kwa sababu tutakuwa kuna vipaji mbalimbali pale. Kwa maana tunaenda kuibua vitu vingi na utaona vitu vingi, na kuna vitu vingi ambavyo tumeandaa surprise ambazo zingine hatuwezi kuzitaja hapa, lakini zawadi ni nono ambazo unaweza kushangaa hata katika ligi zetu za daraja 3 na 4 huko hawawezi kuzipata zile zawadi, lakini TK tunaenda kumwezesha. Kama katika hususan katika masuala ya watu wanaoimba, sisi kama TK tumesema lazima tumsupport yule kijana atakayekuwa mshindi, kwanza kwa kumrekodia ngoma yake, lakini pia tutaisupport iweze kuwa viral, iendelee kutembea. Tumuone sasa huyu kijana ambaye tunasema sisi tunaenda kuibua, tunabadilisha chachu ya Tatizo kuwa ni fursa basi aone kabisa kupitia TK yeye ananufaika kwa kupitia zoezi hilo. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa Watanzania na hususan katika vijana wetu wa mkoa wa Mwanza wajitokeze kwa wingi. Nataka tushindanishe, tutengeneze ujamaa kati ya Nyamagana na Ilemela. Kwa sababu mashindano ya kata kwa kata. Kata 19 za Nyamagana, kata 18 za Nyamagana, kata 19 za Ilemela waweze kushindana kwa pamoja, tuone kati ya Ilemela na Nyamagana nani zaidi.
Neno lako la mwisho kabisa kwa jamii hii pengine ya Mwanza hata Tanzania kwa ujumla, una neno gani la kuambia?
Nchi yetu inajengeka, nchi yetu inajengeka na viongozi wetu wanafanya kazi. Kikubwa tuwatie moyo waendelee kufanya kazi kwa ajili ya taifa lao.
Asante sana, mimi nikushukuru sana, na kama nitapata mwaliko mzuri kabisa ninaweza nikaungana na nyinyi TK kwa ajili ya kuendeleza taifa letu la Tanzania.
Asante sana.
Na mtazamaji wa News Update Media, huyo alikuwa ni Mr. Abdulrahman Kange, mratibu mkuu wa TK Movement katika mkoa huu wa Mwanza, na hapa alikuwa akizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu TK Movement katika mkoa huu wa Mwanza. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe wa News Update Media.